Binti yangu anahitaji msaada wako. Naomba uwaruhusu madaktari wako wamfanyie upasuaji, Jacinta aliongea huku machozi yakimtiririka. Mike ni kijana mdogo tu, mbali na kumiliki pesa nyingi, kajaliwa dharau. Alimwangalia Jacinta kwa kumkadiria. Hebu mleteeni chakula kwanza. Amri ilitolewa. Chakula kiliwekwa mezani, kisha Jacinta aliamriwa ale mpaka ashibe. Tafadhali sana, naomba umsaidie binti yangu, Jacinta alizungumza huku akipambana kutafuna paja la kuku. Kwa namna alivyokuwa anakula kwa kujiramba, ni ngumu kuamini kama yupo hapa kusaidiwa. Sahani ya pili iliongezwa. Jacinta hakuvunga, aliendelea kula huku akiomba msaada. Hakuna haja ya kuomba sana, nitakusaidia endapo utakuwa tayari kufanya biashara na mimi, Mike aliongea huku akikuna kichwa chake. Biashara ipi? Jacinta aliuliza kwa mshangao mno. Niuzie kitu chochote cha thamani ulicho nacho, kisha mimi nitaruhusu madaktari wangu wamtibu binti yako. Mbona sina kitu chochote cha kukuuzia? Nikisema nikuuzie uwanja wangu, mimi na familia yangu tutaenda wapi? Nina uhakika una kitu cha zaidi ya uwanja. Endelea kula hapa huku ukifikiri ni biashara ipi mimi na wewe tutafanya. Pindi utakapopata majibu, ongea na mfanyakazi wangu, ataniita tuzungumze tena, Mike aliongea kisha akaondoka zake. Jacinta aliendelea kula huku akifikiri ni kitu gani atamuuzia huyu bilionea. Siala? Ndio nitamuuzia Siala, Jacinta aliongea peke yake huku akionekana kufurahia. Taarifa zinamfikia Mike kuwa mgeni wake kapata jibu. Ni kitu gani utaniuzia? Mike aliuliza baada ya kukaa mezani. Nitakuuzia Siala, ni mtoto wa kaka yangu, nimemlea tangu akiwa mdogo mpaka sasa kawa mtu mzima. Ni wakati wa yeye kunisaidia, Jacinta alizungumza. Mimi ni mtu wa kwenda na muda, niletee hiyo bidhaa kesho muda kama huu. Jumba langu linahitaji watu wa kulichangamsha, Mike alizungumza. Jacinta aliacha tabasamu kisha akaelekea nyumbani. Alimkuta Siara akifagia uwanja. Acha hicho unachokifanya, nifuate huku ndani. Siara aliweka fagio lake kisha akamfuata shangazi yake. Ni muda wewe kumsaidia Jessa. Nipo tayari kufanya kitu chochote kile. Naomba uniambie ni kitu gani hicho natakiwa kufanya. Sikumbuki biashara ya utumwa ilifungwa mwaka gani, lakini huwezi amini, bado kuna watu wananunua watu. Nitakuuza kwenye jumba la bilionea Mike. Naomba usinichukie, lengo langu ni kumuokoa Jessa. Tafadhali sana, naomba usikatae katika hili, Jacinta aliongea huku machozi yakimtoka. Nimefanikiwa kuona saa mbili za dhahabu kwenye pochi yako. Kwa nini tusiuze hizo? Siara aliishia kuongea tu ndani ya moyo wake. Hakuwa na ujeuri wa kumpinga shangazi yake. Jacinta alijikuta kibeua shibe kutokana na jibu zuri la Siara. Basi kulivyopambazuka asubuhi, Siara aliingia chumbani kwa Jessa aliyekuwa amelala bado. Sioni ajabu kujitoa kwa ajili yako, na wala moyo wangu haumii kuwa mtumwa kwenye nyumba ya bilionea. Naumia kwa sababu nitakaa mbali na wewe maisha yangu yote, Siara aliongea kwa uchungu mkubwa kisha kaondoka zake. Muda wote Mike alikuwa anatazama saa yake mkononi. Ni mtu anayejali muda kuliko kitu chochote kile. Sina hakika kama Jacinta atakuja, Suzi, yani mlinzi wa Mike, aliongea. Nina hakika atakuja hapa tufanye biashara kama tulivyokubaliana. Macho yake yamejaa tamaa, Mike aliongea. Zikiwa zimesalia dakika 3 tu afuate ratiba nyingine, geti la jumba lake lilifunguliwa kisha akaingia Jacinta akiwa na Siara. Taarifa zinamfikia Mike kuhusu ujio wao. Hakika unajua nini maana ya biashara, Mike aliongea huku akimtazama Siara. Msalimie bilionea, Jacinta alimuamuru Siara. Siara alitoa salamu akiwa kamkazia macho Mike. Japo ni maskini wa kutupwa, lakini macho yake hayakuwa na uoga hata kidogo. Kabla ya biashara kufanyika, Siara aliingizwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya ukaguzi. Vua nguo zako zote, Suzi, yani mlinzi wa Mike, alitoa amri. Siara akiwa katika uso wa kujiamini alivua. Suzi alianza kumkagua kila kona. Baada ya kujiridhisha, alimwita Mike pia. Pamoja na bilionea kuingia, Siara kushtuka wala kujishughulisha kuficha maumbile yake. Kujiamini kwake huku kulizidi kumfanya Mike aone hii ni bidhaa inafaa. Alimkagua kwa sekunde kadhaa. Baada ya kuridhika, Alimweka chapa ya jina lake. Kuanzia sasa na kuendelea, wewe ni mali yangu. Nikisema njoo unakuja, nikisema nenda kule unaenda, Mike aliongea, kisha akamrudia Jacinta. Bidhaa ulioniletea iko vizuri sana. Binti yako atatibiwa bure kwenye hospitali yangu. Pia nitakupatia pesa kama shukrani kwa kuniletea bidhaa nzuri, Mike aliongea, kisha akasepa. Kila kitu alimwachia Suzi amalize. Naomba niongee na Ciara kwa mara ya mwisho, Jacinta aliongea huku akijichekesha. Suzi hakuwa na noma, alimruhusu. Ciara akiwa anajitazama kwenye kioo bado aliachia tabasamu baada ya kumwona Jacinta. Nisamee, hatukuwa na njia nyingine ya kumsaidia Jessa, Jacinta aliongea kwa unafiki wa hali ya juu akitaka kupiga magoti. Ukiniomba msamaha utanifanya niamini kulikuwa na njia nyingine. Naomba tusizungumze tena kuhusu hili. Kila kitu kinafanyika kwa ajili ya Jessa, Ciara aliongea. Kazi kubwa ya Ciara katika jumba la Mike ilikuwa ni ngumu kwa watumwa wengine kumzoea kutokana na mwonekano wake. Kama si kuzaliwa maskini, basi angekuwa CEO katika kampuni fulani au kiongozi katika serikali. Mtumwa mmoja aliongea akiwa anakata vitunguu. Mbali na Ciara kuwa mpishi mahali hapa, alikuwa na kipaji cha kuchora. Kila alipotuliza akili yake, alichora vitu vilivyokuwa vinamvutia. Hakuwa mtu wa kuongea sana wala kubishana. Kitu kingine kilichowafurahisha watu wote, hakuwa mvivu. Mike alijikuta akitamani kumfahamu zaidi Ciara. Naomba nifulie viatu vyangu. Mike anampatia kazi Ciara, japo jukumu lake kupika tu. Hakuona tabu kufua viatu kwa kuwa bosi kasema. Wakati anapiga hatua aondoke, Mike alimtega mguu makusudi tu. Kama asingeshikilia shati la Mike, basi angedondoka chini. Macho yao yalikutana. Ciara alivyonyosha mkono wake taratibu mpaka kichwani kwa Mike, alimtolea uchafu kisha akasepa. Inaonekana umevutiwa na Ciara. Vipi, nimlete chumbani kwako usiku wa leo? Suzi aliuliza. Ni kama umeshaanza kusahau namna kuniheshimu. Yaani unataka nilale na mtumwa wangu? Hakika hauna tofauti na nyani mzee, Mike aliongea kisha kaondoka. Suzi alijilaumu kwa nini kaongea upuuzi. Upande wa Ciara alifua viatu chapu chapu kisha akavikausha kwenye mashine. Alitembea taratibu mpaka sehemu aliyokuwa amekaa bilionea. Umefanya kazi nzuri, Mike aliongea baada ya kuvikagua viatu. Ciara aliacha tabasamu kimtindo kisha akataka kuondoka. Nasikia unaweza kuchora hadi yaliyomo moyoni. Naomba uchore vitu vinavyonisumbua moyoni mwangu, Mike aliongea. Basi karatasi moja kubwa ililetwa. Ciara alimtazama kwa umakini Mike. Baada ya kuona kila kitu, alianza kuchora. Dakika 30 hazikupita, alimpatia karatasi ilionyesha vitu vinavyomsumbua. Mike alijikuta akicheka hasa baada ya kuona kachorwa anamkumbuka girlfriend wake wa zamani. Kazi nzuri sana. Hii picha nitaiweka chumbani kwangu. Tondo kanionyesha ni sehemu ipi inafaa kuweka hii picha, Mike aliongea. Ciara alimfuata kwa nyuma. Kwa mara ya kwanza kabisa aliingia kwenye chumba cha bilionea. Si mtu wa kushangaa shangaa kama watumwa wengine. Aliangalia sehemu inayofaa kuweka picha. Nadhani inahitaji ngazi ili nifike, Ciara aliongea. Chumbani kwangu kuletwa ngazi? Panda kwenye mabega yangu, nina uhakika utafika. Ciara hakuwa na neno. Alipanda kwenye mabega ya Mike. Vile ni mwepesi mikononi, alifanya chap chapu kubandika picha. Tayari shingo yangu ilianza kuuma. Mapaja yako mazito, utazani una undugu na viboko, Mike alilalamika. Ciara alielewa ni kitu gani anatakiwa kufanya. Taratibu alianza kumfanyia masaji ya shingo na mabega kwa ujumla. Mara nyingi hii kazi huwa anafanya Suzi, lakini siku ya leo ilichukuliwa na Ciara. Mikono yake ilikuwa laini mfano wa mtoto mchanga. Kitu kilichomfanya Mike afurahie zaidi ni namna Ciara alivyokuwa anampunguzia maumivu ya shingo huku akimsimulia hadithi za mapenzi. Hadithi zake hazikuwa na tofauti na zile za ngono. Taratibu maumbile ya Mike yalianza kusimama. Kwa nini unanisimulia hadithi hizi? Bilionea Mike alijikuta akiuliza. Hakuna mwanaume asiyevutiwa na hadithi kama hizi. Nia yangu ni wewe kufurahia na si kingine. Twende bafuni tukaoge. Inaonekana upo vizuri katika kutoa burudani na si kusimulia tu, Mike aliongea. Ciara aliachia tabasamu. Lengo lake lilikuwa ni kumfurahisha tu Mike.
na hadithi zake na si vinginevyo. Yeye ni mtumwa katika jengo hili, hivyo alimwacha Mike akauchezee mwili wake atakavyo. Mike alijipigia zake mabao, staili zote alizokuwa anajua. Naomba ulale chumbani kwangu, huna haja ya kuogopa, Mike aliongea. Siara hakuonesha kushtuka, badala yake alimsogeza bilionea kifuani kwake akamlaza. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yametulia, hakuonekana kuogopa. Hii ilimfanya Mike ajiulize zaidi ya mara mbili, huyu ni mtumwa wa aina gani anayekaa kwa kujiamini, utadhani Madhaus. Basi Siara alilala chumbani kwa Mike saa 12 juu ya alama. Alitaka kuamka lakini Mike alimzuia. Kuna baridi, endelea kulala. Kama nisipowahi kuamka nitapatiwa adhabu. Nani huyo atakupatia adhabu? Na huku upo unanipumzisha. Siara alikaa kimya, alirudi kulala kifuani kwa Mike. Kwa namna mapigo ya moyo wa mwanaume huyu yaliyokuwa yanavyoenda mbio, aligundua ni kitu gani anataka. Taratibu alipitisha mkono wake kwenye boksa ya Mike, akaanza kuchezea sehemu zake. Mechi ya asubuhi ilipigwa. Unaweza kuendelea sasa na majukumu yako, Mike aliongea huku macho yake yakiwa kwenye mchoro wa Siara. Siara aliondoka akiwa mwenye kujiamini. Watumwa wote walianza kunong'ona, hasa baada ya kugundua alikuwa chumbani kwa Mike. Ile anakata kona tu alikutana na mlinzi wa Mike. Niazime dakika 2 tu kwa ajili ya mazungumzo, Suzi aliongea. Siara alifungua macho na masikio yake kwa ajili ya kusikiliza. Naomba kujua kwa nini uko hapa? Kwa nini niko hapa? Ndiyo, niliuzwa hapa ili mtoto wa shangazi yangu atibiwe. Uongo, nina uhakika lengo lako ni kuteka moyo wa Mike. Nikupe pole kwa sababu mambo sio rahisi kama unavyofikiria wewe, Suzi aliongea kisha kaondoka. Siara alitulia kwa sekunde kadhaa. Maneno ya Suzi yalimfungua akili. Nimenunuliwa hapa kama mtumwa, sikuwa na fikra nyingine. Asante sana kwa kunifungua akili, Siara alijisemea kisha kaondoka zake. Akiwa anatembea alipalamiana na mtumwa mwenye umri sawa na shangazi. Samahani, alijitetea. Huna haja ya kuomba msamaha kwa sababu miguu haina macho. Imekuwa bahati mimi kukutana na wewe hapa. Jina langu naitwa Jala. Nitafurahi kama utanichukulia kama mama yako kuanzia sasa, Jala aliongea. Siara aliachia tabasamu kwa maneno anayoambiwa. Haupendezei kuwa mtumwa mahali hapa. Unastahili kulala pembeni ya Mike. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kuwa ubavu wa Mike, jitahidi uonekane machoni mwake kwa namna yoyote ile, Jara aliongea kisha kaondoka. Siara alidumu kwenye mshangao. Hakuwa na hii ndoto hata kidogo, lakini maneno ya Suzi na Jala yamemshawishi akili yake. Taratibu aliinua macho yake akaelekeza usawa wa dirisha la chumba cha Mike. Fikra zake zilienda mbali na hata kujiona akiwa kabebwa mgongoni na bilionea. Ni kitu gani unatazama? Sauti ya Mike ilimshtua. Namtazama huyo ndege aliyepumzika kwenye dirisha lako. Mike aliacha tabasamu, akataka kuendelea na safari yake, lakini alipiga pozi baada ya kukumbuka kitu. Naenda kazini, nitamwagiza Suzi aje kukuchukua. Sawa, Siara aliongea kisha kaondoka. Hakuonesha kushoboka na mwaliko aliopatiwa. Mike alimsindikiza kwa macho. Kuna namna alijikuta tu akitamani kumfahamu Siara zaidi na zaidi. Mwito wa simu yake ndio ulimshtua. Aliachia kumshangaa Siara. Upande mwingine Jessa, yani mtoto wa Jacinta, alipona kabisa. Nauliza kwa mara ya mwisho, kama utauzungumza ukweli nitaondoka nyumbani kwako. Naomba kujua Siara yuko wapi? Nilimuuza kuwa mtumwa kwa bilionea Mike ili wewe utibiwe. Kwa nini usingeuza zile saa mbili za dhahabu? Ni urithi nilioachiwa na babu yako. Siwezi kuuza hizo saa mbili na sitakuja kuziuza. Kila wakati ugumu utakapokuja nitatafuta njia ya kutokea. Siara ni mtu mwenye roho ngumu sana na usitarajie kuona machozi machoni kwake. Na hata hivyo kila kitu kimefanyika kwa ajili yako. Punguza maswali mengi. Siara hawezi kudondosha chozi mbele yako. Nina uhakika yupo katika wakati mgumu, Jessa aliongea kisha kaondoka kwa kukimbia. Mbwa huyu hana shukrani hata kidogo. Kwa hiyo alitaka niuze utajiri wangu kisa yeye na huyu Siara yupo. Matako yake asitarajie nitambembeleza kwa lolote lile, Jacinta alijisemea moyoni mwake. Jessa alielekea moja kwa moja kwenye jumba la bilionea Mike. Aligonga geti mpaka kachoka, lakini hakufunguliwa.
Alipoona hasaidiki, alipanga mawe kisha akaanza kukwea ukuta. Ukuta ulikuwa ni mrefu sana, isingekuwa rahisi kuuweza. Alilalamika baada ya kudondoka chini. Bahati nzuri Suzi alifika akiwa na gari, isingekuwa rahisi kumpita Jesa bila kumsemesha. Hujui kama unaweza kupigwa faini kwa kujaribu kukwea ukuta bila ruhusa? Suzi aliongea huku akimsukuma na mguu mawe yaliyopangwa na Jesa. Nimegonga geti zaidi ya mara 20, lakini sijasikilizwa. Sikuwa na njia nyingine tofauti na hii. Bila shaka wewe ndio sababu ya Siara kununuliwa mahali hapa. Inaonekana nyie wawili mnapendana kupita kiasi. Siwezi kuruhusu kuingia ndani kwa sababu hauna biashara yoyote ya kufanya na Mike. Nimekuja kumchukua Siara, hivyo kaa hapa utamuona, Suzi aliongea kisha akaendelea na ratiba zake. Jesa alikaa kwa kutulia baada ya kusikia Siara anatoka nje muda si mrefu. Na kweli bwana, baada ya dakika 20 kupita, Siara alitoka nje akiwa na Suzi. Moyo wake ulilipuka kwa furaha baada ya kumuona Jesa. Suzi aliwapatia dakika 10 za kuzungumza. Mama yangu ni mtu mwenye roho mbaya sana. Alikuwa na uwezo wa kuuza saa zake za dhahabu. Sielewi kwa nini kakufanyia hivi. Naomba unisamee mimi. Jesa alijieleza. Ni utoto wa hali ya juu kuongea hivi. Ulikuwa katika hali mbaya sana. Ni jukumu langu kukusaidia. Usiniambie unafurahia kuwa mtumwa wa Mike. Siara alimsongelea Jesa. Ni wazi kabisa alihitaji kumuibia siri. Ni swala la muda tu. Nitahakikisha na uteka moyo wa bilionea Mike. Hivyo naomba usinihurumie kuwa hapa. Jesa alikodoa macho tu kwa kuwa muda ulikuwa umeshaisha. Suzi alimchukua Siara wakasepa. Mapigo ya moyo wa Siara yalienda mbio baada ya kuliona jengo kubwa refu kwenda juu, mfano wa urefu wa minara 6 iliyounganishwa. Hii ni ofisi ya Mike, Suzi aliongea baada ya kumuona Siara akishangaa kwa mara ya kwanza. Kwa pamoja waliingia ndani ya jengo. Siku zote nyota njema huonekana asubuhi. Wafanyakazi wote walikuwa wakimshangaa Siara kutokana na mwonekano wake. Hii ilimpa maswali mengi zaidi Suzi, na hata akatamani kujua ni kitu gani hicho cha kipekee kipo kwa Siara na yeye akioni. Mike akiwa katulia zake kwenye kiti aliachia tabasamu baada ya kumuona Siara. Suzi akusubiri kuambiwa aondoke, alijiongeza mwenyewe kwa kusepa. Sogea ukae karibu yangu, Mike aliongea. Siara hakuwa na shida, alipiga hatua kisha akakaa kwenye kiti kilichokuwa karibu na Mike. Moyo wangu unawaza vitu vingi sana, nitafurahi kama utabashiri ni kipi, Mike aliongea. Ni wazi alitaka kufanya utani na si serious muda wote. Siara aliacha tabasamu kisha akaunyosha mkono wake taratibu ukashika moyo wa Mike. Unawaza Kei, ni aibu kwa sababu haya ni masaa ya kazi, Siara aliongea. Mike alikodoa macho kwa kitu alichoambiwa. Unatumia mbinu gani kujua yaliyomo ndani ya moyo wa mtu? Mike aliuliza. Siara aliacha tabasamu kisha akautoa mkono wake kifuani kwa Mike. Sielewi inakuwaje, lakini muda mwingine macho yanazungumza ukweli. Kwa hiyo utanipa Kei? Siara aliacha tabasamu kwa mara nyingine kutokana na swali aliloulizwa. Mimi ni mtumwa wako, sina jeuri ya kukataa. Nadhani ndio uliniambia imeninunua. Vile Mike alikuwa katika hali ya mtamanio, alimsogeza karibu Siara, wakaanza kubadilishana mate. Mlango ulikuwa umeegeshwa tu, ile Suzi anaingia, alishtuliwa na tendo lililokuwa linaendelea. Ilimlazimu kuomba msamaha, kisha akasimama mlangoni kuweka ulinzi. Sauti ya Mike ikionekana kufurahia tendo ilipenya masikioni mwake. Kuna namna moyo wake uliumia, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kuvumilia tu. Ulitamani uwe na nani kwenye maisha yako endapo ungekuwa na uwezo? Mike alimtupia swali Siara baada ya kumaliza haja yake. Tofauti na kumpikia chakula kizuri Jesa, sijawahi kutamani kuwa mtu fulani kwenye maisha yangu. Kabla Mike hajatia neno lolote, simu yake iliita. Unaweza kwenda nyumbani, tutaonana baadaye. Leo pia utalala chumbani kwangu, Mike aliongea. Siara aliachia tabasamu kisha akataka kuondoka, lakini Mike alimrudisha. Taratibu alivuta drawer yake akampatia kibunda cha pesa. Vile Mike ni bairi, hakuelewa kwa nini hata anatoa pesa zake tena kwa mtumwa. Siara aliondoka zake. Mike ndio kakumbuka kumpigia mama yake. Halo mama, hakikisha unawahi kurudi nyumbani siku ya leo. Tayari nipo nyumbani kwako. Keti, yani mama yake Mike, aliongea kisha akakata simu. Mike aliachia tabasamu kujua mama yake yupo nyumbani.
Ni miaka 5 imepita sasa bila kumwona mama yake. Siala alirejea kwenye jengo la Mike. Anashangazwa na namna watumwa wenzake walivyokuwa na heka heka. Nyumba hii ni chafu, sijapata kuona. Msiniambie kijana wangu huwa anawanyima chakula mpaka muwe majeuri namna hii. Na hata kama anawanyima chakula, hamna haki ya kufanya ujeuri. Nyinyi ni watumwa tu, Keti alifoka. Isingekuwa rahisi kwa Siara kumpita bila kumsalimia. Alitoa salamu akiwa katika uso wa kujiamini. Vile Keti ni mkorofi, alimsogelea akamchania tisheti yake. Lengo lake lilikuwa ni kujua yeye ni nani. Baada ya kuona alama ya Mike mgongoni kwake, aliutambua udhaifu wake. Unawezaje kuzungumza na mimi ukiwa umenikazia macho? Pengine hujui mimi ni nani. Nitakusaidia katika hilo. Mimi ni mama yake Mike. Heshima unayompatia Mike unatakiwa kunipatia pia. Keti aliongea. Siara alitikisa kichwa kuashiria ameelewa. Kazi yako ni ipi mahali hapa? Ni mpishi. Naomba wewe pamoja na wenzako muandae chakula cha jioni. Keti aliongea kisha kaondoka. Basi watumwa wote wanaohusika na upishi waliingia jikoni kusaidiana na Siara. Anashindwa kuelewa kwa nini wenzake wanafanya kazi huku wakitetemeka. Naweza kujua kwa nini nyie wote mnatetemeka? Angalia huyo mwingine hadi amejikata na kisu. Keti ni katili. Kama hatafurahia chakula chetu, tutakiona cha mtema kuni. Mmoja wa watumwa aliongea. Nyie wote naomba mkae pembeni, nitapika hiki chakula mwenyewe, Siala aliongea kwa kujiamini. Basi watumwa wote wapishi walikaa pembeni, wakamwachia jiko Siala. Upande wa Keti aliamuru anolewe kisu cha kukata vidole wapishi wote watumwa endapo watashindwa kupika chakula chenye ladha anayoitaka. Wakati kisu kikinolewa, Siara alijitahidi kupika chakula alichohisi kitamfaa Keti, yani mama yake Mike. Basi mida jioni, Mike na mama yake walikaa mezani. Chakula kililetwa. Siara hakuonesha hofu usoni mwake ukilinganisha na watumwa wengine. Karibuni chakula, Siara aliongea. Vile Keti alikuwa na shauku ya kutoa adhabu endapo chakula kitakuwa kibaya, aliwahi kushika kijiko. Kadiri alivyozidi kula ndivyo hasira na kisirani viliyeyuka. Iki chakula kapika nani? Siamini kama nimepikiwa na watu wengi, Keti aliuliza. Kapika Keti. Jala, mtumwa mwenye umri mkubwa kuliko wote, alizungumza. Umepika vizuri kama unampikia mama yako, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa, bila kujalisha nyinyi watumwa mahali hapa, aliongea Keti. Muda wote macho ya Mike yalikuwa kwa Siara. Ni vile binti huyu hakujua ni kama anatazamwa. Suzi pia alijikuta akimwangalia Siara. Hakuelewa kwa nini Mike anamtazama mtumwa huyu kwa umakini namna hii. Sioni maajabu yake, labda kama umbile lake limezidishiwa kipimo cha sukari, Suzi alijisemea ndani ya moyo wake. Muda wa kulala ulivyofika, Siara hakuwa akikumbuka kama anatakiwa kulala chumbani kwa Mike. Mike akiwa chumbani kwake aliendelea kumsubiri, lakini hakutokea. Uvumilivu ulimshinda, alivaa koti lake kisha akaelekea chumbani kwa Siara. Wakati yote haya yanafanyika, Keti na Suzi walikuwa juu ya kibaraza wakimshuhudia. Ulipaswa unipatie hii taarifa mapema. Macho yake hayaoneshe kuogopa chochote kile. Huu ni udhaifu tosha kwa Mike. Kijana wangu anapenda wanawake wanaojiamini na wasio na shobo kwake. Inaonekana Siara anamfahamu Mike tofauti na zamani. Nachotaka kusema ni kwamba sio watumwa wote hapa kwa kutia amri. Wengine wako hapa kumtega Mike, Keti aliongea. Kwa hiyo unataka kusema Siara hakuuzwa hapo kwa bahati mbaya? Suzi aliuliza. Na ndiyo maana nakupenda. Siku zote una uwezo wa kufikiri haraka. Hebu naomba uichunguze familia aliyotoka Siara. Kama utakuta una utajiri wowote ule, basi fikira zako zitakuwa sahihi kuwa hakuuzwa hapa kwa bahati mbaya, Keti aliongea. Nahitaji kufanya uchunguzi muda huu. Pindi kutakapopambazuka sitapata hiyo nafasi, Suzi aliongea kisha akasepa. Keti akiwa bado kasimama juu ya kibaraza alimshuhudia Mike akiwa kambeba Siara. Kuna namna moyo wake uliumia. Mpaka sasa ajiona mwanamke anayestahili kuwa na kijana wake. Kama angekuwepo basi angebariki ndoa. Upande mwingine, Suzi alifanikiwa kufika nyumbani kwa Jacinta baada ya kupeleleza kwa walevi kwenye vilabu vya pombe. Anafanikiwa kupuliza dawa ya usingizi kwenye vyumba vyao Hii ilimpa urahisi kuvunja dirisha na kuingia ndani. Uwezo wake wa kupekua sehemu anazoweza zitakuwa na hazina ulikuwa juu sana. Kwa haraka alifanikiwa kuona saa mbili za dhahabu. Kama angeuza saa moja, Jessa angesaidika bila hata kumuuza Siala. Hivyo basi, Siala yupo kwenye jengo la Mike kwa mahitaji binafsi, Suzi alijisemea ndani ya moyo wake, kisha akasepa. Haraka aliyokuwa nayo miguuni kwake hakuelezeka. Wakati Mike anakazana kumpelekea moto Siala, Suzi alifika mlangoni kwa Keti, katoa taarifa. Asante kwa taarifa yako. Kuanzia kesho kila kitu kitabadilika. Siala nitampitisha kwenye mitihani migumu ambayo hajawahi kuiona. Kuliko ufanye hivyo, itapendeza kama utamuondoa mahali hapa. Mtumwa yoyote yule hawezi kuondoka hapa bila amri ya Mike. Usisahau kama hii si nyumba yangu. Ni ngumu kuvunja sheria za Mike. Nitamuondoa hapa Siala kwa akili kubwa. Asante kwa kuniletea taarifa sahihi, Keti aliongea. Suzi aliachia tabasamu kisha kaondoka. Taratibu alisogea kwenye mlango wa Mike kuhakikisha usalama. Anakutana na vicheko, yani Mike na Siala walikuwa wanafurahia kama wamefahamiana kwa muda mrefu sana. Kulivyopambazuka asubuhi, Keti aliamka akiwa na nguvu mpya na ari mpya. Bila kupoteza muda, aliomba kuitiwa Siala. Nitakuwa bustanini, naomba ufanye haraka kuja, aliongea kisha akaelekea bustanini. Siala alichanganyikiwa kidogo na hii nyumba ina bustani mbili, alishindwa kuelewa Keti atakuwa wapi, hivyo alijikuta akienda huku na kule. Bahati nzuri alimkuta kwenye bustani inayopendelewa zaidi na Mike. Nisamehe kwa kuchelewa, Siala alijitetea. Ni kama unanilazimisha mimi kusamehe. Hapana, ni uzito wa sauti yangu. Naomba usinifikirie. Sawa, nimemwaga mchele bahati mbaya kwenye bustani pendwa ya Mike. Sijui utautoaje, naomba unisaidie kuiweka sawa. Usiwe na shaka, nitautoa wote, Siala aliongea. Mchele ulikuwa umetapakaa bustani nzima, tena kwenye nyasi fupi. Siala alianza kuokota. Masaa yalizidi kutembea. Keti alisepa zake akamwacha. Mpaka jua linazama alikuwa hajamaliza. Ni kitu gani unafanya? Mike aliuliza. Natoa mchele. Mike aliangalia kwa haraka haraka kila sehemu ilikuwa imetapakaa mchele. Hii ni adhabu au nini? Sio adhabu, ni jukumu langu kutoa uchafu kwenye bustani yako. Kuna kazi nataka unifanyie. Hii naomba uachane nayo, watakuja kumaliza watu wengine. Kama nitakusikiliza wewe, nitaonekana na mdharau mama yako. Mike aliacha tabasamu kisha akamnyanyua Siala. Wewe ni mtumwa wangu, nilikununua kwa pesa zangu, hivyo nitafurahi kama utayafuata maneno yangu kipaumbele kuliko ya mtu mwingine. Ni kazi gani hiyo unataka nikufanyie? Njoo utaiona. Basi kwa pamoja waliongozana. Keti akiwa anaongea na Suzi alishangaa kumuona Mike akiongozana na Siala kuelekea ndani. Hebu nenda kaangalie kama kazi niliyompatia imekamilika, Keti aliongea. Suzi alienda kuangalia, alikuta watumwa wengine wakifanya kazi aliyopatiwa na Siala. Si rahisi yeye kusikiliza wewe kwa sababu ni mtumwa wa Mike, Suzi aliongea kisha kaondoka. Keti alijihisi kudhalilika kupita kiasi. Alienda mwenyewe bustanini kushuhudia. Ni kweli aliwakuta watumwa wengine wakiokota mchele. Upande mwingine, Mike aliporomoa nguzo zote za kabati kwake, akaanza kupanga na Siala. Mara nyingi huwa anakosa usingizi usiku, Siala aliongea. Kwa nini? Sielewi. Huwa natamani nipate usingizi lakini huwa inakuwa changamoto. Niambie ukweli, ulitamani uwe nani kwenye maisha yako kama ungebahatika kutizama ndoto zako? Mbali na kumpikia Jessa chakula kizuri, nilitamani kuwa mwanajeshi mwenye cheo kikubwa kuliko wote. Mwanamke kabisa, unatamani kuwa na ndoto ngumu kama hiyo? Sio ndoto ngumu, ni vile tu sikubahatika kutimiza ndoto zangu. Ni afadhali hata kufanikiwa, sidhani kama mimi na wewe tungeonana. Hauna tofauti na wachawi. Nitatarajia kuhuzunika kwa kushindwa kufikia malengo yangu. Cha ajabu umefurahi. Nina sababu ya kufanya nifurahi kufeli kwako. Siala alisitisha kukunja nguo kisha akamtazama. Ni sababu ipi hiyo? Mike alisogeza mdomo wake akambusu Siala kwenye paji la uso. Nakupenda. Kama ungefanikiwa kutizama ndoto yako, sidhani kama tungeonana. Namshukuru shangazi yako kwa kukuuza kwangu. Maneno haya yalipasua moyo wa Siala. Alijikuta akitetemeka kabisa Kutangaziwa upendo. Vipi, mimi sio mwanaume ninayefaa kwenye mizani yako? Mike aliuliza. Siala aliacha tabasamu. Hakutaka kuonyesha kuchanganyikiwa na wala hakutaka kuonyesha kupuuzia, ilibaki kuwa vuguvugu tu. Nipe muda nifikirie kuhusu hili swala. Muda? Usisahau kama nimekununua, nina uwezo wa kufanya chochote kile bila kusubiria mtazamo wako. Siara aliacha tabasamu kisha akaendelea kukunja nguo. Kila alipoinua macho yake alikutana na macho ya Mike. Iliwachukua muda mrefu kumaliza kukunja nguo. Ni saa kamili za usiku. Sijisikii kula chakula cha hapa. Naomba tutoke auti kidogo, na hata iwe hivyo, nina muda mrefu bila kula hotelini, Mike aliongea. Kuna ulazima wa mimi kwenda? Siara aliuliza kwa sababu alikuwa amechoka. Nitafurahi kama tutatoka wote, Mike aliongea. Siara alienda chumbani kwake kujiandaa. Hakuwa na nguo nzuri ya mtoko, hivyo alivaa kujistiri na si kupendeza. Naomba usinifuate. Siku ya leo nahitaji kuwa huru zaidi, Mike alimzuia Suzi. Suzi alitikisa kichwa kuashiria ameelewa, lakini ukweli hakufurahishwa na maamuzi ya bilionea. Kwa mara ya kwanza Siara aliingia kwenye gari la Mike. Sielewi ni vitu gani hivi umevaa. Naomba uvue, nitakununulia nguo kabla hatujaingia hotelini kupata chakula. Sawa, Siara alijibu akiwa kamkazia macho. Una macho mazuri, Mike alimwagia sifa. Mike alisimamisha gari baada ya kufika shopping center ya nguo za kike. Kwa pamoja waliingia dukani. Siara aseme nini sasa? Alikuwa ametulia zake na kumwacha Mike achague nguo. Baada ya hapo waliingia kwa pamoja kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Mike alinyoosha mkono wake taratibu akimfungulia Siara zipu ya gauni alilovaa. Siara alianza kujaribu nguo moja baada ya nyingine. Nguo zote zilimpendeza. Mike alijipigia makofi kwa uchaguzi mzuri. Siara alivaa nguo moja nzuri kuliko zote. Mezani kulikuwa na mapambo, basi Mike aliingia jukumu la kumpendezesha. Mapigo ya moyo wa Siara yalianza kwenda mbio pia, hasa kila alipokutana na macho na mwanaume huyu. Wakati Siara anatoka shopping center, alipozi kidogo baada ya kukutana na Jacinta, yani shangazi yake. Jacinta aliishia kukodoa macho tu. Kwa namna Mike alivyokuwa amemshika mkono, Siara alitosha kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Shangazi, Siara aliita. Nafurahi kuona unaendelea vizuri, Jacinta aliongea. Akataka kuondoka, lakini alitulia kidogo baada ya kukumbuka uwepo wa Mike. Asante kwa kumtunza vizuri Siara wangu, Jacinta alishukuru kisha akasepa. Sijui nini kilimpata. Usiku wake ulikuwa mgumu sana. Alijikuta akimwonea wivu Siara. Hiyo nafasi inapaswa kuwa ya Jessa na si yake. Siwezi kuruhusu aolewe na Mike. Nitamuuza Jessa kwa huyo huyo bilionea. Binti yangu ni mrembo kuliko wasichana wote duniani. Nina uhakika ataonekana machoni mwa Mike kwa wepesi zaidi, Jacinta alijisemea ndani ya moyo wake. Upande mwingine, msikilizaji, Mike na Siara waliendelea kufurahia chakula wakiwa katika hoteli ya Sunflower. Macho ya watu wengi yalikuwa kwao. Mike ni mtu mwenye jina kubwa hapa mjini, hivyo haikuchukuliwa kama kioo cha jamii. Suzi pia alikuwa kabana kona kwa namna alivyokuwa amevaa, isingekuwa rahisi kumtambua. Moyo wake ulikuwa unauma sana, hasa kila alipoona Mike anatabasamu sababu ya Siara. Alichomoa bastora kwenye mfuko wa suruali yake. Lengo lake lilikuwa ni kumshambulia Siara. Kila alipotaka kulenga shabaha, Mike alikuwa kikwazo. Una bahati nzuri mbwa wewe, Suzi alijisemea ndani ya moyo wake, kisha akaondoka. Wawili hawa hawakurudi nyumbani. Kwa mara ya kwanza kabisa, Mike alilala nje ya jengo lake. Kulivyopambazuka asubuhi, alimpeleka Siara nyumbani, kisha yeye akaelekea kazini. Naomba uniitie Siara hapa, au acha nitamfuata mwenyewe, Keti aliongea, kisha akaongoza njia. Akupiga hodi wala nini, alisukuma tu mlango kisha kaingia. Karibu, Siara alizungumza. Unanikaribisha? Mbona ni ajabu sana, Keti aliongea huku akikaa. Siara alikuwa amechoka, lakini kwa kuwa ni mtumwa ilimlazimu kusimama. Siku ya jana ulienda wapi na Mike? Hebu naomba kujua ni kitu gani umempatia kijana wangu mpaka akose hata muda wa kuzungumza na mimi? Keti alifoka. Nisamee, nitamkumbusha atenge muda kwa ajili yako.
Hakika una kauli zinazokera moyo wa mtu. Hebu vua nione ni kitu gani hicho kinachomchanganya akili ya Mike. Kuvua? Siwezi kufanya hivyo mbele yako. Kwa nini? Huu ni mwili wa Mike, si kila mtu anatakiwa kuuona. Mimi ndo nanijibu hivi? Keti aliuliza, akionekana kuchanganyikiwa kupita kiasi. Nisamee kama maneno yangu yana ukakasi. Msamaha hauwezi kutolewa kirahisi namna hiyo. Naomba unifuate, Keti aliongea, kisha akaongoza njia akiwa mwenye ghadhabu. Siara alimfuata kwa nyuma akiwa mwenye uso wa kujiamini. Mahali hapa kuna mbwa wanne wenye ukubwa mfano wa ndama. Mbwa hawa aliwaleta Keti wakiwa wadogo kabisa kutoka Urusi. Utalala na hao mbwa wote, Keti aliongea, kisha akawafungulia. Mingurumo yao tu ilikuwa inatisha mfano wa simba jike. Siara hakutishwa na hao mbwa hata kidogo. Mnasubiria nini? Mvurisheni nguo huyu kisha mumpelekee moto, Keti aliongea na mbwa. Hakuna hata mbwa mmoja aliyediriki kumvamia Siara. Waliishia tu kunguruma. Mimi ni mtumwa wa kike na si rahisi kwa mbwa hawa kunidharau bila ruhusa ya bilionea, Siara aliongea. Hasira ya Keti ilifika mwisho sasa. Aliwaita watumwa wanne wa kiume. Walimshika Siara kisha wakamlaza chini. Keti aliletewa mjeredi, alianza kumchapa. Kitendo cha Siara kutolia wala kuomba msamaha kilimpandisha hasira. Alijikuta kimchapa zaidi na zaidi. Muondoeni huyu mbwa hapa, Keti alifoka, kisha akatupa mjeredi. Alikuwa amechoka kupita kiasi. Badala ya Siara kulia, yeye ndo alianza kulia sababu ya maumivu ya mkono. Kama utani hivi, lakini alishikwa na homa kabisa. Alipatiwa dawa kisha akajifunika gubi gubi. Hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi bila kupitia changamoto. Yaani mtumwa wa kike mwenye umri mkubwa kuliko wote, alizungumza huku akimpaka dawa Siara kwenye makalio yake. Siara aliachia tabasamu kimtindo, si mtumwa wa kukasirika. Adhabu aliyopatiwa na Keti ilikuwa ni ya kitoto, wala haikumuumiza moyo wake. Si kawaida ya Mike kurejea nyumbani mapema kabla ya masaa ya kazini kuisha, lakini siku ya leo alifanya hivyo. Mama yako anaumwa, Suzi alimpatia taarifa. Nitamuona baadaye, Mike alizungumza huku akiwahi chumbani kwa Siara. Suzi aliishia kukodoa macho tu, yani pamoja na kutoa taarifa kuhusu kuumwa kwa Keti, lakini Mike alikuwa na uchu wa kumuona Siara na si mama yake. Siara akiwa amekaa alishtukia tu mlango unafunguliwa, kisha Mike kaingia. Kwa nini unipigie simu wala kutuma ujumbe kunijulia hali? Sina simu. Ulisema mtumwa hatakiwi kumiliki simu. Nitakununulia simu. Ukweli nimeshindwa kufanya kazi kwa sababu yako, Mike aliongea huku akimvua nguo Siara. Moyo wake ulishtuka baada ya kuona alama za mjeredi mwilini mwa Siara. Naomba uvunge kama uoni. Mike alichukua dawa iliyokuwa mezani akaanza kumpaka majeraha yote. Wakiwa katika kubembelezana, taarifa zililetwa. Jacinta yupo hapa kufanya biashara na wewe. Sauti ya Suzi ilisikika. Jacinta yupo hapa kufanya biashara na mimi? Ana shida gani? Mike aliuliza. Ni vyema kama utamuuliza mwenyewe, Suzi aliongea. Siara alijikuta akiwa na shauku ya kujua ni biashara ipi hiyo shangazi yake kaja kufanya. Ghafla tu aliachia tabasamu. Aliamini shangazi yake kaleta zile saa mbili za dhahabu ili aachiwe. Kuna namna alifurahi kuona anapambaniwa. Mike hakuwa na baya, alienda kumsikiliza. Leo sina njaa, uhitaji kuitwa watumwa wako kuleta chakula, Jacinta aliongea huku akimpa ishara Jesa amsalimie Mike. Vile Jesa ana wingi wa aibu sasa, hakuweza hata kumtazama usoni. Binti yako anaonekana kuwa na aibu aibu eh? Nimempenda. Mike alimwaga sifa huku akikaa kwenye kiti. Sifa ya mwanamke ni aibu na si kumiliki jicho kavu, Jacinta aliongea huku akikaa pia. Hebu naomba uniambie chapchapu, ni biashara ipi unataka tufanye? Naomba binti yangu afanye kazi za ndani nyumbani kwako. Ili awe mfanyakazi kwenye nyumba yangu, ni lazima awe mtu wangu. Na kama hatakuwa mtumwa wangu, ni lazima wewe hapo umuuze kwangu. Kama utakuwa tayari, naomba tufanye biashara, Mike aliongea huku akimwangalia Jesa. Kitendo cha macho ya Jesa kukutana na ya Mike, alihisi joto mwilini mwake asilolijua limetokea wapi. Nipo tayari kumuuza hapa. Nitakuwa na amani zaidi kama atakuwa mikononi mwako. Sawa, kabla sijamchukua nahitaji kumkagua kwanza, nisije kuuziwa mbuzi kwenye gunia, Mike aliongea. Basi Suzi aliitwa akamchukua Jesa.
Kwa pamoja waliingia kwenye chumba maalum kwa ajili ya ukaguzi. Vua nguo zote. Nivue nguo? Jessa aliuliza akiwa na hofu. Suzi alitikisa kichwa kuashiria nguo zinatakiwa kutolewa zote. Basi Jessa alivua huku akitetemeka. Alibakiza kichupi tu. Suzi alisogea akakivuta. Alimkagua kwa macho, baada ya kujiridhisha alimuita Mike. Acha Jessa atamani kuingia uvunguni baada ya kumuona bilionea. Mike alimkagua kwa macho, baada ya kujiridhisha alichukua kibao akamwekea chapa yenye jina la Mike. Kuanzia leo utafuatisha masharti yangu na si ya mtu mwingine, Mike aliongea kisha kaondoka zake. Jacinta akiwa mwenye shauku ya kujua kama bidhaa imekubalika, aliachia tabasamu baada ya kumuona Mike. Binti yako ni mrembo kuliko watumwa wote walioko hapa. Nitamlipa pesa nyingi, Mike aliongea kisha kaondoka. Alimwacha Suzi amalize kila kitu kuhusiana na malipo. Siara aliachia tabasamu baada ya kumuona Jessa. Mwanzo alihisi yupo hapa kumsalimia, lakini baada ya kuelezwa ukweli aliishia kukodoa macho tu. Ni kama hujafurahia mimi kuwa hapa, Jessa aliongea. Unaelewa nini kuhusu neno mtumwa? Sidhani kama kuna haja ya mimi kukuelezea. Nitakueleza kwa ufupi. Mtumwa ni mtu asiye na uhuru. Kama utakaa hapa, hautakuwa na uhuru. Na hata kabla Siara hajamaliza maneno yake, Jessa alimkumbatia. Usimlaumu mama katika hili. Tamaa yangu ya kutaka kukuona ndio imenifanya nije hapa. Nakupenda mdogo wangu. Natafuta namna ya sisi kuwa watumwa huru, Siara aliongea. Basi kwa pamoja walitoka nje. Keti akiwa juu ya kibaraza alimshuhudia Jessa. Moyo wake ulilipuka. Tangu azaliwe hajawahi kuona msichana mrembo kama Jessa. Taratibu alishuka kwenye ngazi mpaka akawafikia. Naomba mnifuate, Keti alimwamrisha Jessa. Ni mama yake Mike, hutakiwi kumbishia, Siara aliongea. Huyu siye jeuri kama wewe. Hata ni kama nisingekuwa mama yake Mike, angetia amri yangu, Keti aliongea. Siara hakuwa na kitu cha kuongea, alimwachia Jessa aondoke na Keti. We mtumwa wa kiume, hebu njoo hapa, Keti alipaza sauti. Basi mtumwa huyu alikuja kwa kukimbia, nusu aondoke. Mbebe huyu msichana. Yaani unataka nimbebe mtumwa mgongoni? Keti hakujibu chochote, badala yake alimtazama mtumwa wa kiume kwa jicho baya. Mtumwa huyu aliingia na hofu. Bila kupoteza muda aliinamisha mgongo wake akambeba. Napelekwa wapi mie? Jessa aliuliza huku mapigo ya moyo wake yakidunda. Baada ya kufikishwa ndani, Keti alitoa amri Jessa aogeshwe. Kwa nini mnanifanyia hivi? Jessa alijikuta akiuliza baada ya kuona elewi. Unastahili kuwa mke wa Mike na si kuwa mtumwa kwenye jumba hii. Tangu nizaliwe sijawahi kuona binti mrembo kama wewe. Umeweza kuendesha moyo wangu kwa haraka sana. Naamini hata kwa Mike itakuwa hivyo, Keti aliongea. Unataka niolewe na bilionea Mike? Jessa aliuliza kwa mshangao. Acha papara. Endapo utafuatisha kila mimi ninachokitaka, kila kitu kitaenda sawa, Keti aliongea. Basi Jessa alivalishwa mavazi ya gharama kubwa sana kiasi kwamba watumwa wote walishtuka. Ana sura ya kuvutia lakini hana vigezo ya kumvutia Mike, mtumwa Jala aliongea. Unamaanisha nini kusema hivyo? Watumwa wote waliulizwa kwa pamoja. Siara ndo atakuwa mke wa Mike, ni swala la muda tu, Jala aliongea. Watumwa wote walikaa kimya tu, basi kama kumheshimu, lakini kwa jinsi Jessa anavyovutia waliamini yeye ndio atakuwa mke. Mida ya jioni, Mike alielekea chumbani kwa Siara kama kawaida yake. Siku ya leo alikuwa anajisikia kukaa bustanini, hivyo wote kwa pamoja walikaa wakaanza kutazama nyota za angani. Tangu nikwambie nakupenda, hukuwahi kunijibu. Naomba kusikia kutoka kwako siku ya leo, Mike aliongea. Nipe muda nizitafakari hisia zangu vyema. Na hata hivyo mimi ni mtumwa wako, huna haja kuniuliza hivi. Mike alipuzia jibu alilopatiwa kwa kumpiga busu lililobeba hisia kali mno. Samahani kwa kuwavurugia, sauti ya Keti iliwashtua. Sio Mike wala Siara, hakuna aliyeonyesha kushtuka. Ni wazi wote wametoa sugu, hawakuwa wakimwogopa tena. Nimevutiwa na mtumwa uliyemnunua leo. Naomba mwache awe mali yangu. Kuna namna nata kabla hata Keti hajamaliza maneno yake, Mike alimkatisha. Mchukue na mfanye vyovyote vile unavyotaka. Asante kwa kuwa mwelewa, Keti aliongea kisha akaondoka. Alipiga hatua 10 kisha akageuka nyuma.
Alistaajabu kuona Mike akimbusu Siara. Sielewi huyo binti ana nini, lakini swala la muda tu, Jessa atamzalia wajukuu wazuri, Keti alijisemea, kisha akaendelea na safari yake. Jessa hakupata nafasi ya kulala. Keti alikuwa bize kumfundisha namna ya kuvaa, kujipamba na kula kidada zaidi. Kadiri siku zilivyoenda, ukaribu kati yao ulijengeka na hata Jessa akamsahau kabisa kuhusu mama yake. Alianza kumuona Keti kama mama yake. Kuna muda hata waliweza kucheza michezo ya kitoto. Siara alifurahi sana kwa namna Keti alivyokuwa anampenda Jessa. Uzuri wake umembeba, Siara alijisemea ndani ya moyo wake, kisha akaendelea na safari yake. Ikiwa ni mida ya jioni, Keti aliingia jikoni kuandaa chakula kwa ajili ya Jessa. Kwa nini umekuwa na upendo kwa Jessica kupita kiasi? Suzi aliuliza. Naelewa kwa nini unaniuliza. Acha nikwambie ukweli, kwa tupo wawili tu jikoni, Keti aliongea, kisha akazima jiko kwanza. Suzi alifungua masikio kwa umakini kusikia ni kitu gani ataambiwa. Machoni kwangu unaonekana kama mwanaume. Sijawahi kukufikiri wala kuota kuwa unastahili kuwa na mke. Kwa sasa najipendekeza kwa Jessa kupita kiasi kwa sababu ni binti mrembo, anastahili kuwa na Mike. Huenda nileta hapa kwa nia mbaya na Jacinta, lakini hii hainipi shida kwa sababu kila kitu tunaweza kubadilisha. Kama nimeweza kuzibadilisha fikra zake, sishindi kubadilisha moyo wake. Unamaanisha nini kusema hivyo? Nitamfanya Jessa amsahau mama yake. Vyovyote vile, napenda kufuata kile kinafurahisha moyo wako. Huenda nikawa nampenda sana Mike, lakini siwezi kufanya vitu vitakavyokwaza moyo wa Mike. Hivyo ni sahihi kuonekana wa kiume kwako, Suzi aliongea. Siku zote huwa napendezwa na majibu yako. Unaweza kuendelea na majukumu yako. Acha nimpikie Jessa. Suzi aliondoka akiwa anajisikia vibaya ndani ya moyo wake. Siku zote aliamini kuwa yeye ndo atachaguliwa na Keti kuwa mke wa Mike, lakini mambo yameenda tofauti kabisa. Hii haikumpa shida sana. Kikubwa yupo karibu na bilionea. Baada ya Keti kumaliza kuandaa chakula, alimpelekea Jessa chumbani kwake. Naomba kujua kwa nini unafanya hivi? Kiwango cha upendo wako kimezidi hata kile cha mama yangu, Jessa aliongea. Nafanya hivi kwa sababu unastahili kuwa na Mike. Sijipendekezi kwako bure. Sina uhakika kama kijana wako atanipenda. Nisha kupenda mimi, ni ngumu yeye kuzuia. Na hata hivyo, naomba usijiweke vikwazo kwa sababu unastahili kuwa na Mike. Keti alizidi kupandikiza elimu mpya kichwani mwa Jessa. Basi Jessa alianza kujiona ni mrembo kuliko wanawake wote wa duniani. Kuna namna alianza kuishi kwa kujiinua na hata kusahau kama mahali hapa kama kuna Siara ndugu yake. Kuanzia sasa na kuendelea, naomba tuishi kama bosi na mtumwa wake. Ili ndilo jibu la swali ulilowahi kuniuliza hapo nyuma kama nakupenda au la. Siara aliongea na Mike jioni moja wakiwa wamekaa bustanini. Alifanya hivi baada ya kugundua Jessa anahitaji kuwa mke wa Mike. Kwa hiyo unataka kusema sina nafasi katika moyo wako? Ndiyo, ndani ya moyo wangu hauna nafasi na kamwe hautakuja kuwa na nafasi. Unaamua hivi kama nani? Kwani umesahau kama wewe ni mtumwa na huna haki ya kuamua chochote kuhusu maisha yako? Mike aliuliza. Siara alitabasamu kimtindo. Nimejibu swali ulilowahi kuniuliza hapo nyuma. Na hata kama utafanya utakavyo juu yangu, lakini itapendeza kuona umesikia ukweli wa moyo wangu. Siara aliongea akitaka kuondoka, lakini Mike alimrudisha kwa kumshika mkono. Alitaka kumuonyesha kuwa yeye ndo mwenye maamuzi mahali hapa. Alimbeba juu juu, kila alipopita watu waliwageukia. Jessa akiwa juu ya kibaraza peke yake, alimshuhudia Mike namna anavyombeba Siara. Kuna namna moyo wake uliumia. Aliona kama Siara anamdhulumu haki yake. Hutakiwi kuwa mahali hapa. Nitafurahi kama utaondoka, Jessa aliongea peke yake huku akimsindikiza Siara kwa macho. Mike alimweka Siara kitandani kwake, kisha akaanza kumbusu kwa lazima. Hakuishia hapo, alianza kupambana kumvua nguo ili wafanye mapenzi. Kwa kifupi, alitaka kumbaka. Siara kuonesha kushtuka wala kuogopa, alimwacha Mike afanye atakavyo. Ni wazi kabisa anaelewa nini maana ya kuwa mtumwa. Mike kuweza basi, alichukua shuka kamfunika. Ukishampenda mtu inakuwa changamoto sana kumfanyia vibaya, na hivi ndivyo ilikuwa kwa bilionea. Kesho asubuhi naenda kumsalimia shangazi yako. Nina uhakika una mengi ya kuzungumza naye.
Kwa nini unataka ukamwone shangazi yangu? Bila kujalisha alikuuza hapa, lakini bado kabeba nafasi ya wazazi wako, Mike aliongea, kisha akageuka upande mwingine, japo alikuwa na njaa, lakini maneno ya Siara yalimvunja moyo wake. Nisamehe kwa kukuumiza moyo wako. Naomba uishi katika huo ukweli kuwa hauna nafasi katika moyo wangu, Siara alijisemea ndani ya moyo wake, kisha akageuka upande mwingine pia. Kulivyopambazuka, alijikuta peke yake. Tayari Mike alikuwa ameamka. Alisimama dirishani akachungulia. Aliachia tabasamu baada ya kumwona Mike akisaidiana na watumwa wengine kufanya usafi. Japo huwa na utajiri wa dharau, lakini kuna muda huwa anakuwa na huruma kwa watumwa wake. Siara alishika kalamu na karatasi kisha akaanza kumchora Mike na mtumwa wake. Ilikuwa ni picha nzuri sana. Baada ya kumaliza, aliingia bafuni kuoga. Mara nyingi huwa anapenda kuvaa kawaida tu, ila siku ya leo kwa kuwa anaenda kwa shangazi yake, alijitahidi kupendeza. Baada ya kumaliza kila kitu, alitoka nje akiwa akashika picha aliyomchora Mike akiwa na watumwa wengine. Ile anataka kwenda kumuaga, aliulizwa na Keti. Nasikia umeruhusiwa kwenda kumsalimia shangazi yako. Una haja ya kupoteza muda. Nipatie hicho ulichobeba mkononi. Jesa atampelekea. Siara hakuwa na shida, alimkabidhi mchoro Keti, kisha akamgeukia Jesa. Naenda kumuona shangazi. Kama una chochote cha kuniambia, zungumza. Usiniambie chochote kuhusu mimi. Nikipata nafasi kwa wakati wangu, nitaenda kuzungumza naye. Ni muda sasa umepita, itapendeza kama utaenda kumuona mama yako, Keti alimshauri. Si umesema unataka kwenda hospitali kufanya check up? Nitakusindikiza. Kuhusu mama yangu nitatafuta nafasi kwa ajili yake. Keti aliacha tabasamu baada ya kuona Jesa anamjali yeye kuliko mama yake mzazi. Siara aliondoka zake baada ya Jesa kukataa kwenda kumsalimia mama yake. Keti alifungua picha aliyochora Siara. Ilikuwa ni picha nzuri sana na hata alijikuta akiachia tabasamu. Dada yako ni fundi mzuri sana katika uchoraji. Hii picha nitaiweka chumbani kwangu na si kumpatia Mike. Sikutarajia kama utaachia tabasamu sababu ya picha aliyoichora Siara. Huna haja ya kumuonea wivu Siara. Kisa nimeachia tabasamu sababu ya mchoro wake, Keti aliongea kisha akaendelea na safari. Jesa aliomba msamaha kisha akamgeukia Siara aliyekuwa bado anazungumza na mtumwa Jala. Moyo wake ulichafukwa tu kiasi cha kutema mate. Upande mwingine, Jacinta akiwa kakaanga zake chipsi aliishiwa pozi baada ya kumuona Siara akiwa peke yake. Jesa yupo wapi? Atakuja kwa wakati mwingine, Siara aliongea akitaka kuchukua kipande cha chipsi aonje, lakini hakufanikiwa kubana mkono na upawa. Ingawa wewe ni mtumwa kwenye jumba la Mike, lakini nina uhakika kuwa unakula vyakula vizuri kuliko watumwa wote. Siara aliacha tabasamu kwa maneno aliyoambiwa. Nimeshaelewa kwa nini umemuuza Jesa kwenye jengo la Mike. Kitu kipi hicho ulichoelewa? Unatamani olewa na Mike? Siku zote huwa una uwezo wa kuelewa mambo kwa haraka. Kama usingekuja kuzungumza na mimi leo, basi siku ya kesho ningekufuata. Hebu fanya kutoroka kwenye jengo la Mike. Nitafurahi kama utamwachia nafasi Jesa. Naamini uwepo wako hapo unaweka kikwazo. Yaani unataka Jesa awe na mwanaume ambaye amekwisha lala na mimi? Kulala na wewe haina shida. Yule mwanaume anaoga kila siku. Hivyo kama ni mabaki yako yataondolewa na maji. Siara alikaa kimya, alijikuta akikosa maneno ya kusema. Siwezi kukufundisha namna ya kutoroka. Nina uhakika unazo mbinu kichwani, Jacinta aliongea huku akimwekea chipsi. Siara kuwa na noma, alikula zote. Hicho ni kiapo cha kuthibitisha kuwa utatoroka. Sijakupa chipsi zangu bure. Pindi utakapotoroka, hakikisha hauleti miguu yako hapa. Nadhani unaelewa nini kitatokea endapo utakuja kuishi hapa. Siara alijikuta kitabasamu tu, hakutegemea kabisa kama shangazi yake hampendi kiasi hiki. Siara aliendelea kula chips taratibu. Baada ya kumaliza, alimpatia shangazi yake kibuta cha pesa. Hizi pesa ni kwa ajili yangu? Jacinta aliuliza akiwa amini. Unataka nimpe nani? Na huku ndio mzazi wangu uliyebakia. Au hujaridhika nazo nizichukue? Siara alitishia. Acha ujinga, kaa uendelee kula chipsi. Jacinta aliongeza zaidi kwenye sahani. Sitaki nikuharibia ratiba yako ya usiku.
Uliponiuza mimi pesa iliyopatikana ilitumika kumtibu Jesa. Ulipomuuza Jesa pesa iliyopatikana imeenda wapi? Kwa nini unaniuliza? Aligebisha hii nyumba. Kwa sasa haupendezei kukaa kwenye nyumba iliyochaka kama hii. Ndiyo nilipatiwa pesa lakini sijui hata zilienda wapi. Yaani ni kama zilikuwa na upepo hivi. Ciara aliachia tabasamu. Anamfahamu shangazi yake ni mtu wa bajeti sana. Tutaonana kwa wakati mwingine. Pindi nitakapotoroka, sijui nitaenda wapi, lakini popote nitakapokuwa sitaacha kukukumbuka. Kama ungechagua kunipatia sumu kipindi nikiwa na miaka 4, sidhani kama ningeliona jua la leo. Hivyo mimi hapo nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya Jesa. Jacinta aliona aibu kwa namna Ciara anavyomjali. Nisamee, ipo siku hata wewe utakuwa mama. Nina uhakika utakuwa unamchagua mtoto wako kwanza kwa kila kitu. Ni wazi unajisikia hatia ndani ya moyo, ndio maana unaomba msamaha. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Kwa heri, Ciara aliongea kisha kaondoka. Jacinta alishia kuzitazama chipsi alizobakiza Ciara. Moyo wake ulikuwa unamuuma kimtindo. Alitaka kuangua kilio, lakini alijuzia kwa kubugia chipsi zote. Baada ya Ciara kurejea kwenye jengo la Mike, alijifungia chumbani kwake. Naomba ufungue mlango, sauti ya mtumwa ya Jala ilisikika. Kwa jinsi anavyomchukulia mwanamke huyu kama mama yake, alisimama akafungua mlango. Kwa nini unajifungia peke yako? Watu wote wako nje wakifurahia nyama na pombe zilizonunuliwa na Kate. Wenda tusionane tena, nipo nafikiri njia gani niitumie kutoka hapa. Unafanya hivi kwa sababu ya shangazi yako kusema? Ni kwa ajili ya Jesa. Nafurahi kuona naishi kama mtoto wa mfalme mahali hapa. Hivyo nitaondoka ili nisiwe sababu yake ya kushindwa kuishi kama mtoto wa malaika kabisa. Hii sehemu inakustahili wewe, na hata kama ukikimbia kwa sasa, ni lazima utarudi hapa. Kama itatokea nimerudi, basi sitakuwa na chaguo zaidi ya kukaa. Jara aliachia tabasamu kisha akampatia karanga. Hizi ni nini? Si umesema unataka kuondoka hapa? Kama utatumia hizi, lazima kukimbiza hospitali. Hiyo ndio njia pekee ya wewe kutoroka, Jara aliongea. Basi Ciara akiwa katika uso wa kujiamini, alitafuna karanga zote mpaka kamaliza. Dakika 5 zilikuwa ni nyingi. Alianza kutapika damu mfululizo. Jara alipiga kelele za kuomba msaada. Acha Mike achanganyikiwe, hasa baada ya kugundua Ciara ndio mahututi. Alimuingiza kwenye gari kisha akaliondoa kama anakimbizwa na majambazi. Ciara alipatiwa huduma za haraka. Sielewi ni kitu gani kinakusumbua, lakini kwa sasa anaendelea vizuri, daktari aliongea. Mike aliwahi chapu kumuona Ciara. Moyo wake ulishtuka baada ya kukuta kitanda kikiwa tupu. Kwa namna dirisha lilivyokuwa, aligundua Ciara ametoroka. Suzi, Mike alipaza sauti. Suzi alikuja chapu baada ya kusikia ameitwa kwa sauti ya juu. Kuna shida gani? Ciara ametoroka. Sina uhakika kama nitampata tena, Mike aliongea huku akihisi kukosa hewa. Pumzi ilimwishia, alijikuta akipoteza fahamu. Alikuja kushtuka akiwa chumbani kwake. Umeamka? Suzi aliuliza. Naomba mtafute Ciara. Kama usipompata, naomba usirudi pia. Mkataba wetu ndio utakuwa umeishia hapo. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, Suzi aliongea kisha akaondoka. Akiwa anashuka ngazi, Kate alimsimamisha. Kitu gani kinaendelea? Ciara katoroka. Hivi tunavyozungumza, naenda kumtafuta. Kama sitampata, sitaweza kurudi hapa, Suzi aliongea kisha akaendelea na safari yake. Kate aliacha tabasamu. Bila kupoteza muda, alielekea chumbani kwa Jesa ambaye kwa sasa anaishi kama mtoto wa mfalme. Miki yupo katika wakati mgumu. Ni wakati wewe kuiba moyo wake. Kama hutafanikiwa kwa sasa, kamwe hautaweza kuiba moyo wake. Ni kitu gani natakiwa kufanya? Miki hawezi kukaa ndani masaa 24. Ni lazima ataenda bustani kupumzika. Hakikisha unaitumia hii nafasi nzuri. Jesa alitikisa kichwa kuashiria ameelewa. Ni kweli, baada ya kuona Miki anakosa kama hewa hivi, alienda bustani kupumzika. Jesa baada ya kumshuhudia, alivaa nguo za kimtego. Alifunga kama afahamu kuwa Mike yupo bustanini. Aliingia taratibu swimming pool, akaanza kuogelea. Ghafla tu alianza kupiga kelele, akijitia kunywa maji kuna hatari. Mike wala hakujali, aliangalia jicho moja tu, kisha akaendelea kutazama nyota wa angani. Keti ndio kuja mbio mbio, aliingia kwenye maji akamtoa. Hakika una roho ngumu sana wewe mtoto. Usitake kuniambie ukusikia kelele za Jesa. Keti alifoka. Hiyo ni bidhaa yangu. Hata kama itaharibika, nitakayepata hasara ni mimi, sio wewe. Hivyo acha kuteseka. Mike aliongea, akataka kwenda ndani, Lakini Keti alimsubirisha. Vipi, kwani umekuwa na ubaguzi siku hizi? Huyu ni mtumwa wako sawa na Siara. Kwa nini hujali kuhusu wewe? Thamani ya Siara haiwezi kulingana na mtu yoyote unayemfikiria wewe. Naelewa kwa nini unamshikilia huyo binti kama yai. Siku ya leo nitakwambia ukweli. Ndiyo ni mrembo, lakini hana vigezo vya kuwa na mimi. Mike aliongea kisha kaondoka. Keti aliishia kukodoa macho. Hivyo hivyo kwa Jessica naye pia aliishia kukodoa macho tu. Upande mwingine, Suzy alimtafuta sana Siara kiasi cha kukata tamaa, lakini kila akikumbuka anatamani kuwa karibu na Mike, alipita huku na kule kumtafuta. Mike alizidi kuumia moyo wake. Kama Siara angeona Mike anavyoteseka, nadhani angerudi upesi. Siara anaamua kulipa pesa kwa watu wengine ili waweze kumsaidia, lakini pamoja na yote bado alikuwa na changamoto. Anaamua kutengeneza uvumi wa uongo kuwa Jacinta kajinyonga. Kama hajaondoka kwenye mji, naamini atajitokeza nyumbani kwa shangazi yake, Suzy alijisemea ndani ya moyo wake, kisha akaenda kukaa karibu na nyumba ya Jacinta. Muda ulizidi kwenda bila Siara kutokea. Akiwa katika hali ya kukata tamaa, alifanikiwa kumuona Siara akiwa mwenye haraka. Mbwa huyu hakika anampenda shangazi yake kuliko kitu chochote, Suzy alijisemea, kisha akarusha wavu. Siara alishtukia anakamatikia kama samaki kwenye nyavu. Nimekutafuta muda mrefu sana, panya wewe. Asante kwa kujileta, Suzy aliongea, kisha akamzamisha Siara. Alimbeba begani akamuingiza kwenye gari. Safari ya kwenda kwenye jengo la Mike lilianza. Mike akiwa ametulia ndani, aliletewa taarifa kuhusu ujio wa Suzy. Anaachia tabasamu pana usoni mwake. Kwa hasira alizokuwa nazo za kutikiswa moyo wake, alibeba mjeredi kisha akaelekea getini kumpokea Siara. Mjeredi uliokuwa mkononi mwa Mike haukumtisha. Usiniambie elewi maana ya neno mtumwa. Naweza kujua ulipata wapi ujasiri wa kutoroka bila ruhusa yangu. Mike alifoka. Nisamee, lakini sikuwa na njia nyingine tofauti na hiyo. Mvueni nguo zote, Mike alitoa amri. Basi watumwa wawili wa kiume walimvua nguo, kabakia mtupo. Ililetwa meza kubwa kisha karazwa kwa juu. Mike alikuwa amechafukwa, alianza kutembeza fimbo. Si mtu wa kuchoka. Kama isingebahatika kuwa bilionea, basi angekuwa mwanajeshi mwenye roho mbaya kuliko wote. Siara naye ni binti mwenye roho ngumu kupita maelezo. Pamoja na kuchapwa mijeredi zaidi ya 50, hakudondosha chozi wala kupiga kelele. Kiburi chake kilizidi kuteka hisia za Mike. Aliamuru koti likaletwa, alimfunika kisha akambeba mpaka bafuni kwake. Alianza kumwogesha taratibu huku akimwomba msamaha. Nakupenda pia, nimejua nakupenda baada ya kukaa mbali na wewe, Siara aliongea. Basi kwa moja walikumbatiana kwa mahaba mazito. Nilitajua Mike atapendezwa na uzuri wako. Sielewi ni kitu gani kinaendelea, hata usionekane machoni kwake, Keti aliongea akiwa anakata kucha zake. Hata kama siwezi kuupata moyo wa Mike, sio mbaya, nitaendelea kuishi hivi kama mtumwa ninayependeka na wewe, Jessa aliongea. Jiandae tutoke auti. Kuna namna najisikia vibaya kama nitakaa hapa, huenda nikapoteza fahamu, Keti aliongea. Basi Jessa baada ya kusikia mambo ya auti, akili ilimluka. Alivaa nguo nzuri kana kwamba anaenda kuonana na bwana wake. Hakika maisha mazuri yalimfaa kuliko kitu chochote. Waliingia supermarket kutafuta vitu vya kutafuna tafuna. Wakati wanatoka tu walikutana na Jacinta. Huwezi kuamini, Jessa alivunga kabisa kama mjui mama yake. Jessa, Jacinta aliamua kujipendekeza baada ya kuona anakaushiwa. Uhusiano wetu ulishaisha ile siku ulioamua kuniuza. Nafurahi kuona unaendelea vizuri. Unaweza kuendelea na safari yako. Jacinta aliondoka akiwa kakunja sura yake. Hakuamini kama Jessa anaweza kumuoneshea jeuri. Mjinga sana huyu. Ana roho ya kutu namna hii, hata nisingempa kipaumbele kupita kiasi, Jacinta aliongea huku akitembea kwa ghadhabu. Upande mwingine, Miki aliingia chumbani kwa Suzy. Hakutishwa na uchi wake. Kilichomleta hapa yalikuwa ni mazungumzo na si vinginevyo. Unaweza kuniambia kwa nini Siara alitoroka? Usiniambie mama yangu ni tatizo. Jessa ndio tatizo. Siara yupo tayari kujitoa kupita kiasi kwa ajili ya mtoto wa shangazi yake. Una hakika kama nitamuondoa hapa Siara hatanisumbua kwa akili yangu tena? Ndiyo. Asante kwa kumleta Siara. Mama yako anapendezwa na Jessa. Kama utamuondoa hapa, nadhani utakuwa umemkosea sana. Mara nyingi huwa anapenda kufanya mambo kwa ajili yangu na si kwa ajili ya mtu yoyote yule. Hivyo sitajali kama atacheka au kununa.
Mike aliongea kisha akaondoka. Wakati anatoka nje, alimshuhudia Siara akicheza na mbwa. Taratibu tu alijikuta akiachia tabasamu. Ni mgumu wa kupenda, lakini kwa Siara amekuwa dhaifu. Namshukuru Jacinta kwa kukuleta hapa. Nitaandaa zawadi kwa ajili yake, Mike aliongea, kisha akaendelea na safari yake. Jacinta akiwa zake nyumbani, akiangalia picha za Jessa, alishtuliwa na hodi mlangoni. Mike kaomba kupata chakula cha jioni na wewe. Hii nguo kwa kuchagulia yeye, Suzi aliongea, kisha akasepa. Montana Hotel. Jacinta alisoma kikaratasi kilichokuwa kimeandikwa sehemu ya kukutania. Mida jioni ilipowadia, Jacinta alivaa nguo aliyoletewa na Mike. Kioo kilitosha kumwambia kuwa imekupendeza. Mbwa huyu analeta nguo anasahau viatu, alilalamika huku akijaribu kutafuta viatu vinavyoendana na nguo. Ila anafungua mlango tu alikutana na gari. Hii gari imefika hapa saa ngapi? Hata sisikii mungurumo, alimuuliza Suzi. Si kila gari lazima litoe mungurumo, Suzi aliongea akimpa ishara ya kuingia kwenye gari. Basi Jacinta aliingia, akakaa kama bosi hivi. Safari ya kwenda Montana Hotel ilianza. Mike aliacha tabasamu baada ya kumuona Jacinta. Ile tabasamu usoni mwako vipi? Nimefurahi tu kukuona. Kati ya bidhaa mbili nilizokuuzia, ni ipi imekufurahisha zaidi mpaka unitoe dina? Nafurahi sana kuuziwa Siara, Jacinta alicheka, hasa baada ya kujua Jessa hana nafasi kwenye moyo wake wa Mike. Kwa kuwa nilikupa kitu cha kukufurahisha, itapendeza kama wewe utanisaidia kitu kimoja. Kama nitakusaidia hicho kitu, sitakupatia zawadi niliyokudhamiria kukupatia. Jacinta alitikisa kichwa chake kuashiria hana ulafi zaidi kulinganisha na kitu anachokitaka kufanyiwa. Ni kitu gani hicho unataka nikufanyie? Muuze Jessa sehemu yoyote ile unayoona inafaa. Sitaki akae hapo kwako. Nahitaji Siara aishi kwa amani. Uwepo wa mtoto wangu siku zote huo unamfanya Siara ajitoe kupita kiasi. Ni kama unataka kumtelekeza mtoto wako. Mimi ni mama wa ajabu sana ukilinganisha na wengine. Sina kawaida ya kukumbatia vitu vinavyonichukulia poa. Huenda aina hii ya roho ndiyo Siara alichukua kutoka kwangu. Sawa, nitatimiza maneno yako, Mike aliongea, kisha akanyanyua kikombe wakagonga glasi. Kwa nini umemchagua Siara badala ya Jessa? Siara ni mwanamke asiyekuwa na aibu hata kidogo. Aina hii ya mwanamke inanifaa mimi kwa sababu kuna muda huwa naitembelea dunia. Nahitaji mtu jasiri kupita kiasi. Mfano mzuri ni Suzi. Basi Jacinta ni kucheka tu, hasa akifikiria Jessa hana jipya tena. Siku iliyofuata Mike aliitisha kikao na watumwa wake. Ulikuwa ni mwisho wa mwaka. Mara nyingi huwa na kawaida ya kuwaweka baadhi ya watumwa huru. Alianza kutoa msamaha kwa watumwa waliokaa kwake kwa muda mrefu. Jessa alikuwa amekaa karibu na Keti akichezea nywele zake. Mike alimgeukia. Nitakuuza kwa rafiki yangu anayekaa Urusi. Siku ya kesho utaondoka mahali hapa. Kauli hii iliwashtua watu wote. Ni mara ya kwanza kwa Mike kuuza mtumwa na si kununua. Ni kitu gani umezungumza? Keti aliuliza. Jessa ni mtumwa mrembo kuliko wote hapa. Rafiki yangu Urusi kampenda, hivyo kuliko akae hapa kama mtumwa, itapendeza kama ataenda kumtumia rafiki yangu, Mike aliongea. Jessa alimgeukia Siara, ni kama alikuwa anambebesha mzigo kuhusu hili. Mike, unanipenda mimi? Nina uhakika hata haya maamuzi unayoyafanya hayana madhara kwa Jessa, hivyo sitaongea chochote, Siara alijisemea, kisha kavunga kama hakuna kitu kinachoendelea. Siara, nilikubali kuuzwa hapa kwa ajili yako. Naomba uzungumze chochote, naamini Mike atakusikiliza wewe kuliko mtu mwingine, Jessa aliongea huku akilia. Siara alisimama, basi kila mtu alikaa kimya kusikia ni kitu gani atasema. Hata Jessa aliyekuwa anajiliza alikaa kimya kusikia ni kitu gani kitazungumzwa. Cha ajabu, Siara alionyesha kutabasamu Mike kisha akasepa. Kwa nini unaonyesha kutabasamu badala ya kuzungumza? Keti alimuuliza Suzi. Hana mashaka na maamuzi ya Mike, hiyo ndio maana yake. Basi Mike alifunga kikao. Mtumwa Jala alikuwa ni miongoni mwa watumwa walioachiwa huru. Kama huko nje hakuna mtu anayekusubiria, naomba ubakie hapa kwa ajili yangu. Utaishi kama mama yangu na si mtumwa, Siara alimwambia Jala. Kwa kuwa umeniomba nibakie hapa, nitafanya hivyo. Unaonekana kuwa na akili nyingi kuliko mabinti wote niliowahi kukutana nao. Nitafurahi kama utakuwa msaada kwa Mike na si mzigo, Jala aliongea. Maneno yake yalikuwa mazuri kiasi cha Siara kumkumbatia. Hakuna ndugu kwenye vitu vizuri.
Umekuwa ukimtazama Siara kama ndugu yako, lakini kashindwa kukusaidia. Uwezo wa kumshawishi Mike ubakie mahali hapa ni mkubwa sana. Cha ajabu amekuacha upambane na hali yako, Keti aliongea akiwa akasimama juu ya kibaraza na Jesa. Kama na uwezo wa kumshawishi Mike na kumsikiliza, ashindwi kumsihi kuondoa mahali hapa. Ili si jambo la kusifia, ni hatari kwako pia, Jesa aliongea. Keti aliutiliza kwa umakini akili yake. Maneno aliambiwa yalikuwa na ukweli ndani yake. Tangu nije hapa, Mike hakuwahi kupata muda wa kuzungumza na mimi. Inaonekana kwa sasa sina umuhimu wowote kwake. Maneno yako yana ukweli ndani yake. Nitaandaa sherehe ndogo kwa ajili ya kukuaga wewe. Kuna kitu nitafanya, Keti aliongea kisha kaondoka. Mida ya usiku, Siara akiwa anaosha miguu yake, Jesa alimfuata. Kwa nini hujataka kunitetea hata kidogo? Badala yake umeonyesha kufurahia. Tofauti na kupendeza, hakuna kitu cha maana unachokifanya hapa. Mike anafahamu ni kwa jinsi gani nakupenda, na ndio kafanya maamuzi mazuri ya kukuondoa hapa. Naomba usiendelee kuzungumza kitu ambacho kimeshakwisha kufanyiwa maamuzi. Kwa nini usiongee ukweli tu kuwa uwepo wangu hapa ni tishio kwako? Kwa nini tuseme ukweli tu, umewahi kutamani kumiliki sura yangu? Wewe bado ni mtoto. Ukiwa mtu mzima hautazungumza hivyo. Nasikia siku ya kesho Keti atafanya sherehe ndogo kwa ajili yako. Itapendeza kama utaenda kulala kwa sababu wewe ndio mhusika mkuu, Siara aliongea. Jesa aliacha tabasamu kisha kaondoka. Kulivyopambazuka asubuhi, Keti alisimamia swala zima la sherehe ndogo kwa ajili ya kumwaga Jesa. Vyakula vyote alivikagua yeye, ndipo karuhusu viwekwe kwenye hotpot. Jesa alikuwa amependeza kana kwamba anaolewa. Mike alikuwa busy na mambo yake ya kazi, hakutaka hata kuhudhuria hiyo sherehe. Wakati wa kura ulipowadia, Siara alijikuta akipatwa na hofu. Si mtu wa kutetemeka ovyo, lakini siku ya leo alijikuta akitetemeka. Jara akiwa amekaa karibu na Siara alimpatia ishara asije kula chakula kwa vyovyote vile. Basi Keti siku hiyo aligeuka kuwa mhudumu, aliwataka watu wote watulie kwenye meza zao, kisha yeye akawa anawekea sahani chakula. Siara alijikuta akitetemeka zaidi baada ya kuwekewa sahani ya chakula. Karibu furahia sherehe ndogo ya kumwaga Jesa, Keti alimwambia huku akiacha tabasamu. Basi watu wote walianza kula isipokuwa Siara. Kwa nini uguse chakula changu? Vipi, unahofia kitakuwa nimeweka sumu? Keti aliuliza. Sijisikii kula, ila kwa ajili ya Jesa nitakula, Siara aliongea. Ndiyo, unapaswa kula kwa ajili ya ndugu yako Jesa. Siara aliacha tabasamu kumaanisha ameelewa. Alianza kula chakula huku akimwangalia Jesa. Alikula kijiko cha kwanza kwanza, cha pili na cha tatu, ili anataka kula cha nne. Alishtuka baada ya Jesa kuanza kutapika. Bila shaka ana allergy na nyama ya mbuzi. Fanya haraka kumweka mgongoni, tumuingize kwenye gari, Keti alizungumza. Hakuelewa mambo yanaendeleaje kwa sababu hii bomu alikuwa anamtegea Siara. Mike anapatiwa taarifa kuhusu balaa lililomkuta Jesa. Kwa kuwa alikuwa bado ni mtumwa wake, aliwahi hospitali kujua ni kitu gani kinaendelea. Namwelewa Jesa, bila shaka amekunywa sumu makusudi ili asiende Urusi. Siara anaamua kumtetea Keti. Hakuna kitu kimebadilika, ataenda huko hata akiwa maiti, Mike aliongea kisha kaondoka. Alionekana kuchukizwa na kitendo alichofanya Jesa. Kwa nini umeamua kunitetea? Keti alimuuliza Siara. Hata Jesa angekuwa katika fahamu zake, nadhani angefanya hivi. Nikwambie tu kitu, hauna haja ya kunichukia mimi kupita kiasi. Kama ningekuwa mimi mtu wa tamaa, nina uhakika ningekuwa nimesha kuunganisha kwa Mike. Kuna kitu hujui kuhusu mimi, nilinyimwa tamaa, Siara aliongea kisha kaondoka. Wakati anatoka nje ya geti la hospitali, alikutana na Jacinta. Huyo kichaa anaendeleaje? Angekuwa ni kichaa wala usingekuja hapa kujua anaendeleaje. Kuna usalama? Atakuwa sawa. Ni lazima aende Urusi. Kwa jinsi alivyokuwa amesusa, nina uhakika kuna biashara umefanya kumkomoa. Sikuwahi kufikiri kama Jesa angeweza kunichukulia poa baada ya kujipata. Mwache aende Urusi. Kama huyo mwanaume atakuwa na huruma naye, basi atamruhusu kuwa mtumwa huru, Jacinta aliongea kisha akaachia tabasamu. Baada ya masaa mawili kupita, Jesa alirudisha fahamu. Hatimaye umeamka. Halikuwa lengo langu ule chakula chenye sumu. Sikuwa nimekulenga wewe hakika, Keti alijitetea. Mike anampenda Siara kupita kiasi. Kama angekula chakula ulichokuwa umemwekea sumu, Wewe ndio ungerudi mavumbini kabla ya siku zako. Acha niende Urusi tu. Nadhani huku ndo kuna bahati. Naelewa mwanzo kutakuwa mgumu, lakini kadri siku zinavyoenda nina uhakika kila kitu kitakuwa sawa. Vipi kuhusu mimi? Siala hana roho mbaya kama unavyofikiria. Si mtu wa kubadilika hivyo. Kama hajawahi kuonesha roho mbaya, kamwe hata kuja kukuonesha roho mbaya. Keti alimkumbatia kwa nguvu zote Jessa. Baada ya siku 3 kufika, mwanaume kutoka Urusi alifika. Kitendo cha kumuona tu Siara alichanganyikiwa. Akili yake ilimtuma, huyu ndio mtumwa aliyetakiwa kuondoka naye. Lakini baada ya kuonyesha Jessa, kiherehere kilimuishia. Huyo mwingine ni mke wangu mtarajiwa. Naomba usiweke tamaa ya kummiliki, Mike aliongea. Basi mwanaume wa Kirusi aliachia tabasamu. Hakuwa na usemi katika hili. Jessa alimsogelea Siara kisha alimkumbatia. Tuanze wote vizuri, lakini dakika ya mwisho nimewakosea sana. Naomba mnisamee. Mwambie mama yangu anisamee pia. Siku zote huwa nakuelewa. Nenda Urusi, nina uhakika utaishi vizuri na nina uhakika utarudi salama. Baada ya mwaka mmoja kupita, Siara akiwa ni mke wa Mike rasmi, aliweza kufanikiwa kuondoa watumwa wote kwenye jengo hili. Upande wa Jessa, aliishi kwa amani Urusi na hata alisahau kuhusu kurudi kusalimia ndugu zake. Jacinta alipatiwa uhuru wa kuingia na kutoka atakavyo kwenye jengo la Mike. Keti hakuwa na namna zaidi ya kumpenda Siara. Suzi aliendelea na kazi yake kama kawaida, na kwa kifupi alivunga kama hakuwahi kumpenda Mike. Aliamua kuipa kazi kipaumbele. Ndugu msikilizaji, na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Siara, na mtunzi akiwa ni yule yule Mac Laurian. Asanteni na kwaherini.